Mmoja kati ya makamishna waliohusika katika mechi za dabi za hivi karibuni, dabi ya mwisho zilivyokutana timu hizi mbili, Yanga na Simba, sawa, ya mzunguko uliopita, ambaye Simba alikuwa mwenyeji.
Okay. Mm. Mzunguko uliopita. Mm. Mm. Yes.
Kamishna wa mchezo huo leo alikaririwa, ambaye ni Khalid Bitego.
Okay.
Leo alikaririwa akisema kwamba katika mechi iliyopita Yanga alienda uwanjani kufanya mazoezi kwenye ule uwanja kabla ya mechi,
Mm. Okay.
taarifa ambazo baadaye amekuja kuzikanusha na akaomba radhi kwamba aliteleza katika mechi ile iliyopita ya mtani.
Mm. Mm. Mm.
Yanga hakwenda, hawakufanya mazoezi kwenye uwanja siku moja kabla.
Hawakwenda siku moja kabla.
Ah, aliteleza.
Yes, aliteleza. Sasa huyo hapa msikilize.
Okay.
Wakati huo huo, Alhaji Ismail Aderage leo alifuatilia kipindi chetu cha Sports Arena tukiwa na wakili msomi Alex Mgongolwa, na sema kuna baadhi ya mambo alikuwa anatamani ayaweke sawa, lakini Khalid Bitebo huyo hapa ambaye yeye alikuwa ni kamishna wa mechi iliyopita ya dabi ambayo ilichezwa, hii ya sasa haijachezwa.
Mm. Mm.
Sawa, Sio
Ndio.
Imeyeyuka.
imeeleweka? Hii ya sasa
Ndio.
Tumekuelewa.
imeyeyuka.
Mm.
Ile iliyopita ya mzunguko wa kwanza yeye alikuwa kamishna na leo aliteleza akatoa taarifa kwamba Yanga walienda mazoezini ama walifanya mazoezi siku moja kabla ya mchezo.
Ya kwanza, mzunguko wa kwanza.
Kumbukumbu yangu ilinipotosha. Ukweli ni kwamba Young African hawakufanya mazoezi kwenye uwanja wa Mkapa. Walifanya kule Kigamboni.
Avic Town.
Avic Town hawakufanya pale. Kumbukumbu yangu iliniletea tafsiri hiyo, lakini sio yenyewe yenye ukweli. Hawakufanya mazoezi pale kwenye uwanja wa Mkapa. Na nukuu iliyotoka naweza kusema kama imewagusa watu, niombe radhi kwa sababu hii ni mambo ya kimichezo na kibinadamu. Niombe radhi kama binadamu, kama mtu anaweza kukosa mtu wa aina yoyote.
Kwa hiyo ukweli ya halisi ni kwamba Yanga hawakufanya mazoezi uwanja wa Benjamin Mkapa kuelekea mechi yao na Simba mechi iliyopita.
Yeah. Huo ndio ukweli.
Basi mimi nikushukuru sana kwa hili.
Na asante sana na mimi wapenzi wa soka kama wamekwazika, lakini ni ile ya kibinadamu, kumbukumbu tu ya kibinadamu.
Basi umeeleweka Bitebo.
Asante sana, asante sana.
Shukrani sana.
Sports Court.